Tafadhali bonyeza button ya subscribe. Yemeni yaishambulia kwa makombora meli ya mafuta ya Uingereza katika Ghuba ya Aden. Yemeni yaishambulia kwa makombora meli ya mafuta ya Uingereza katika Ghuba ya Aden. Anaitwa Yahya Saree. Yahya Saree ni msemaji wa jeshi la Yemen. Leo hii Yahya Saree amesimama akachukua mic akautangazia ulimwengu, akasema kwamba jeshi la nchi ya Yemen limeishambulia kwa makombora mazito meli ya mafuta ya Uingereza iliyokuwa inakatiza katika Ghuba ya Aden. Akiongea na shirika la habari la Fars, na hizi habari zikanukuliwa katika shirika la habari la Sputnik, zikatafsiriwa katika shirika la habari la Pars Today nchini Iran. Saree ameeleza kwamba makombora hayo yalilenga shabaha hiyo na kusababisha meli hiyo ya mafuta ya Uingereza kuwaka moto. Msemaji wa jeshi la Yemen amesisitiza kwa kusema, na mnukuu alivyosema, operesheni zetu dhidi ya meli za Israel au zinazoelekea katika bandari za Israel zitaendelea hadi mashambulizi ya Wazayuni yatakaposimamishwa na chakula kuingizwa Gaza, amemalizia Yahya Saree. Aidha, Brigedia Jenerali Yahya Saree ametamka bayana kwamba Yemen itachukua hatua zote za kijeshi zinazolazimu kuhusiana na haki yake ya kujilinda ili kuonesha mshikamano wa kivitendo na taifa la Palestina. Hayo yanajiri wakati ambapo shirika la habari la Uingereza la operesheni za biashara baharini liliripoti kwamba kuna tukio limejiri maili 60 kutoka pwani ya kusini magharibi mwa mji wa Aden ulioko kusini mwa Yemen. Ikumbuke kwamba alfajiri ya kuamkia Januari 11, Marekani na Uingereza zilianza kushambulia vituo na ngome za harakati za Ansarullah ya Yemen. Hiyo lilifanyika kufuatia azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na Yemen. Azimio hilo lilifanyika kwa shinikizo toka Marekani. Mashambulizi hayo yalifanyika baada ya jeshi la Yemen kuchukua hatua wiki kadhaa kabla ya hapo kuzishambulia meli kadhaa za utawala wa Kizayuni au zinazoelekea bandari za utawala huo ghasibu katika Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab al-Mandab. Jeshi la Yemen lilifanya hivyo ili kuwaunga mkono wa Palestina. Vikosi vya jeshi la Yemen vimeapa kuwa vitaendelea kuzishambulia meli za utawala wa Kizayuni wa Israel katika Bahari Nyekundu au zinazoelekea kwenye bandari za utawala huo wa Israel hadi pale utakaposimamisha mashambulizi yake dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Vikosi vya jeshi la Yemen vimesisitiza kuwa vyombo vingine vyote vya majini viko huru na vitakuwa na usalama kamili wa kufanya safari zao katika Ghuba ya Aden na Bahari Nyekundu, isipokuwa vile vya Marekani, Uingereza Na Israel au vinavyoelekea katika bandari za Israel. Hivyo vitakumbana na makombora ya jeshi la Yemen. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tukitembea kutoka hapa tunaenda mpaka China, Taiwan, Urusi mpaka Ukraine, Irani mpaka Iraki kupitia Syria, Uingereza mpaka Marekani kupitia Ufaransa na Ujerumani, Korea Kaskazini ambaye jirani yake na hasimu wake mkuu ni Korea Kusini. Tutakuletea habari zote hizi hapa hapa katika kituo chako pendwa, kutoka katika vyanzo vyetu makini vya habari, na habari zetu zote ni za kweli kabisa, kweli zinatokea. Asante. Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.